Wa Tanzania, kwa jina ninaitwa Isabella Daniel Mwampamba. Mimi ni mjasiriamali, lakini pia mimi ni mdau wa watu wenye ulemavu ninayeishi katika jiji la kiutalii, jiji la Arusha. Asante. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 itakuwa ni siku amazing sana, kwa sababu nitakuwa nikipanda mlima Kilimanjaro. Itakuwa amazing. Lakini kunazo sababu nyingi ambazo zinanifanya nipande mlima Kilimanjaro. Siwezi kusema zote hapa, lakini moja, ninapanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kutafuta fedha na vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuwajengea jiko na ukuta ndugu zetu wenye ulemavu waishio katika kijiji na kata ya Chome, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Niko hapa mbele zako nikikwambia kabisa wewe kama Mtanzania, ninaamini umeupokea mwaka 2019 ukiwa na furaha, ukiwa na amani, lakini kuna sehemu ya baraka kidogo ambayo Mungu amekubariki. Unaweza ukaungana na timu hii ambayo tuko katika maandalizi ya kutafuta hivyo vifaa ili tuweze kuanza ujenzi wa hilo jiko na ukuta ili kuweza kuzuia mmomonyoko, lakini pia kuwazuia ndugu zetu wasiweze kuanguka mara wanapokuwa wakikaa nje kwa ajili ya kuota jua. Utapenda kujua gharama za jiko na huo ukuta, lakini utasema kwa nini jiko? Hawana mahitaji mengine? Wanayo mahitaji mengine, lakini hili hitaji la jiko, sababu jiko wanalotumia saizi ni dogo, na pia wakati wa baridi wanashindwa kuwa hata moto kwa uhuru. Kwa tunataka ile jiko tuweze kuliongeza, lakini pia ukuta ule wakati wa mvua kuna mmomonyoko, kwa sababu nyumba iko mlimani. Kwa tunataka tujenge ukuta wa mawe ili kuweza kuzuia mmomonyoko, lakini pia ukuta mwingine tunataka tujenge wa fensi wa pale nje wanapokuwa wakiangalia ili wasiweze kuanguka. Gharama ya ujenzi wa jiko ni milioni 2 tu na laki 3. Tunajua tuna ujenzi wa vijijini, lakini gharama ya kuzuia ule ukuta wa mawe ni milioni 2 na laki 4. Gharama ya kujenga ule ukuta wa grili ili wasiweze kuanguka chini ni milioni 2. Lafri ni kama milioni 7. Tukipata Watanzania 10 wenye kutoa laki saba saba ni milioni 7. Tukipata Watanzania 7 wenye kutoa milioni milioni, tumemaliza ujenzi. Lakini tukipata Watanzania kadhaa wenye kutoa laki tano tano, laki mbili mbili, tunaweza tukafanya kazi ikawa rahisi. Lakini usiwaze mambo ya malaki. Wewe unaweza ukasema Isabella mimi nina shilingi 10,000, Isabella mimi nina shilingi 5,000, Isabella mimi nina shilingi 2,000. Ninaamini kwamba tukizikusanya zile 2,000, 1,000, tunaweza tukanunua hata misumari, tunaweza tukanunua kitu fulani, tunaweza tukanunua brush ya rangi. Kwa hiyo wewe nakukaribisha ili wote kwa pamoja tuweze kupokea baraka. Lakini tarehe 9 ya mwezi wa 3 mimi nitakuwa nimeshashuka mlima Kilimanjaro na nitakuwa kule Chome nikidedicate hizo siku 2 siku 3 kwa ajili ya wale ndugu zangu wenye ulemavu. Mkuu wa wilaya ya Same ataungana pamoja na timu ambayo itakuwa imetoka Arusha kuja pale katika ile familia kuadhimisha kwamba siku ya wanawake duniani, lakini pia kumpongeza ule mama kwa sababu katika hao watoto wake yeye mama ana watoto 8, lakini watatu hawana ulemavu, watano ni ulemavu. Lakini mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Yosefu ni umri wangu mimi. Nitakwambia hiyo siku ya tarehe 9 kwamba nimetimiza miaka mingapi pamoja na Yosefu, kwa sababu tumezaliwa mwaka mmoja. Unanielewa eh? Kwa hiyo mkuu wa wilaya atakuja pale ili kuweza kuanza kutoa shukrani kwa ajili ya yule mama, jinsi ambavyo amejitoa kuwalea wale watoto tangia huo mwaka ambao nitakwambia, maana yeye ni mtu mzima, mimi hapa ni mtu mzima tayari. Na hiyo siku ndio mkuu wa wilaya atakabidhi vile vifaa vya ujenzi ambavyo watu watakuwa wamechanga kwa mafundi. Lakini pia tarehe 10 mkuu wa wilaya ya Same ameandaa safari ya wanawake ambayo tutakwenda Mkomazi, jamani, hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kwa ninawahamasisha Watanzania wote, na sio tu wanawake na wanaume na watoto na vijana, tuweze tuungane. Tunataka twende kule hiyo Chome tarehe hiyo, tarehe 9 tutaondoka pale konvoi ya watu, tutaenda kwa, na tunaamini kwamba vifaa vitakuwa vimeshatangulia tayari na mkuu wa wilaya atakuja pale kuvikabidhi na ku-offset ujenzi. Baada ya hapo tutateremka, tutalala Same, unanielewa eh? And then Jumapili sasa tarehe 10 ndio tutakwenda Mkomazi, tutafika pale, tutaconclude and then tutakuwa tumemaliza hiyo event yetu. Usiache baraka hii kupite, ni baraka ya ajabu sana. Ninaamini ya kwamba utakapofanya tendo hili la kuwajengea wale watu hayo mahitaji yalionayo, jiko, ukuta na fensi, Mungu atakubariki sana, Mungu hatakuacha. Na hii ninaamini ni sadaka ya kweli.
Ni sadaka ambayo inamgusa Mungu moja kwa moja, sababu hautegemei malipo kutoka kwa wale watu, hapo unategemea malipo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Asante sana na Mungu awabariki. Ninaamini kabisa utaungana pamoja nami katika hili wazo, na Mungu akubariki sana. Nakupenda na ninawapenda watu wote. Karibuni sana tuweze kufanya jambo hili la baraka kwa ajili ya ndugu zetu hawa wenye ulemavu. Asanteni sana.